Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Pokea victim watatu wa ajali ambao wanawake ni wawili na wa kiume ni mmoja, lakini kati ya hao wawili tumepokea tayari walikuwa wameshafariki ambao ni wa kiume na umri wa miaka 20, ametambulika kwa jina la Ali Ramadhani, na pia huyu mwingine ni jinsia ya kike anaitwa Mwana Hamisi Mbelwa
Mame nonga longe, mame kazi na kangwe, wayangu kazi na kangwe, mimi mwana Hamisi.
ambaye pia anakadiria kuwa na miaka kama 40. Hao tumewapokea akiwa tayari wameshafariki, lakini na huyu mmoja ambaye ni jinsia ya kike ni majeruhi. Endelea vizuri, alipata tu majeraha kwenye upande wa masikio, lakini amepata matibabu na sasa yuko wodini kwa ajili ya matibabu zaidi.
Twa Biba Amiri. Hapa ni Kwediamba Handeni. Basi tulikuwa na shughuli hapa ya watoto leo. Tunakusanyika hivi, kuna lori la mafuta linatoka mjini. Iko na mwendo wa polepole tu, hata alikimbii. Ile pikipiki sasa ipandisha dada hao wawili. Inafika hapo ina overtake. Dereva ile gari kubwa alikuwa anampa ishara, usikimbie, tulia kidogo hapa pabaya. La kufa tena si unalijua. Anapita. Akateleza. Ile kuteleza sasa ndio ikaanguka ile pikipiki ikaenda kule. Wale watu sasa wote wakarushwa, dereva na wale abiria wake wakaingia uvunguni kwenye tairi ya nyuma. Sasa ndio vichwa sasa vikabamizwa hapo. Utu nani ubongo huo kijaa hapo.
Jina langu naitwa Amina Mbelwa Lugendo Mtalikwa Kambala. Jina la marehemu anaitwa kwa jina maarufu analojua kwenye shughuli zake, wanamuita Mama Kabe. Kwa jina la kuzaliwa anaitwa Mwana Hamisi, lakini hilo sana halijulikani, linajulikana la Mama Kabe. Mpaka mtandaoni linajulikana sana, tena lipo mtandaoni pia yupo kwenye shughuli zao. Shughuli zao kubwa ni shughuli za nani hii, za ngoma ngoma hizi, ni hao wachezaji.
Yangu mwihano, watate mwihano, watate na wamame, amwe mazoe chihano, kuto kijani emuno, hata Sagondo emuno, naga machombo emuno, omama kabe emuno, hata kangugwe emuno, mwanga umepatidugana, tuwe kiletwa nkinyemye, okinyemi chawana, okinyemi chawana, hainane.
Mame inane, ayangu mame inane, mame tegelezani, mame nonga longe, mame kazi na kangwe, wayangu kazi na kangwe, mimi mwana Hamisi, mie nawe yako lungo, mimi changwa cha mwenye, ocha mwenye nkidala, ome amate kagone, amwe mame inane, mame kiletwa nkinyemye, tuwe kiletwa nkinyemye, dati ya mwali masona, mami ya mwali masona, mame cha shukulwe, yangu cha shukulwe, amwe mame inane.
Sasa walikuwa wanatoka kule na kuja huko kwa sababu tuna mgonjwa yuko hoi, yuko tabani, ambaye wa kwanza ni mwanangu mimi. Walikuwa wanakuja tupange, tupate mtu, tupate hela, tupate mtu wa kwenda Arusha kwenda kumchukua mtoto huyo na kumrudisha hapa.
Naitwa Saidi Ali kutoka Ndelema Handeni Tanga. Abana, tukio lililotokea hapa ni ajali ya bodaboda kuingia kwenye lori. Gari la mafuta lilikuwa linapandisha, la bodaboda naye alikuwa anapandisha, katika kupandisha, katika kuovertake, bahati mbaya akateleza akaingia kwenye lori. Bodaboda na abiria wake ndo akapata ajali hapa.
Chanzo cha ajali ni kwamba ni dereva wa bodaboda alikuwa ana overtake gari ya mafuta ambaye inaenda Kudiboma, naye akiwa anapandisha huko Kudiboma. Kwa hiyo kilichofanyika, alikuwa ana overtake, tairi ikachotwa ya nyuma.
Kwa hiyo ikabidi waingize kichwa kwenye tairi zile za nyuma za kwenye doza. Kwa hiyo ndio hatimaye abiria walikuwa ni wawili na dereva mmoja. Hatimaye abiria mmoja kanusurika, alikuwa tu ni mzima, ina maana alikuwa mpaka anampigia simu mamake. Kwa hiyo baadaye ndo akapata pressure, ndo akapelekwa hospitali.
Hawa walikuwa wakitokea Chanika wakija kumwangalia bibi yao anaumwa kijijini hapa. Umeona? Kwa hiyo tangia jana taarifa hizo walipozipata wakasema tutafika asubuhi hapo. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri tuende nao kwa mgonjwa. Waliotangulia na pikipiki wakati wanafika hapa wakapigiwa simu na mtu ambaye alikuwemo kwenye ajali ambaye ni Mwanaidi. Aliwapigia simu kwamba tumepata ajali lakini mdogo wangu amefariki.
Abakuwa nane ametegerezani amenongalonge amekazi na kangwe yako kazi na kangwe mimi mwana Hamisi mie nawe yako lungo mimi changwa cha mwenye ocha mwenye nkidala omela mateka gone amwe mame inane mame kiletwa nkinyemi tuwe kiletwa nkinyemi dati ya mwali masona mami ya mwali masona mame cha shukulwe yangu cha shukulwe amwe mame inane.